Habari mwanafunzi, tunaendelea na somo la Introduction to Microsoft Word. Leo tutaangalia change font and font size, align right, align left, align center, underline, bold pamoja na tab operation. Tunaanza na kualign right. Baada hapo unatakiwa ubadilishe font na font size. Kwa utabadilisha font kuwa Times New Roman, font size 12. Unaanza kuandika barua yako upande wa kulia na sim safe. Unabonyeza enter kwenda mstari unaofuata, PO Box 123. Baada hapo utabonyeza enter, utabonyeza bold pamoja na underline kuandika neno Arusha. Baada hapo utabonyeza enter, utatoa bold na underline kuandika neno Agosti 20, 2011. Baada hapo utabonyeza enter, then utaenda upande wa align left. Align left utaandika maneno General Manager, enter kwenda mstari mwingine Sundown Safaris, enter kwenda mstari mwingine PO Box 234. Baada hapo utabonyeza enter, utabonyeza bold pamoja na underline kuandika neno Arusha. Utabonyeza enter, utabonyeza bold na underline. Baada ya kuandika neno saa, utabonyeza enter, utabonyeza bold, underline na utaalign center kuandika neno reference application and employment. Utabonyeza enter, utatoa align center na kubonyeza align left kuandika maneno I am Tanzania young man aged 26 na kuendelea. Baada ya hapo utaandika my reference is, utaandika address ya upande wa kushoto Dr. Lameck Edward. Utabonyeza tab kuandika address ya upande wa kulia Dr. Idri Khalid. Utabonyeza enter kwenda mstari unaofuata, utaandika Esami. Utafanya kama ulivyofanya mwanzoni, utabonyeza tab kuandika Esami chini ya Dr. Idri Khalid. Utaandika anwani PO Box 125. Utabonyeza tab kuandika PO Box ya Idri Khalid 126. Utabonyeza bold na underline kuandika neno Arusha. Baada ya kuandika neno Arusha, utatoa bold na underline, ndipo ubonyeze tabu uandike Arusha upande wa Idri Khalid. Utabonyeza bold na underline tena kuandika neno Arusha upande wa Idri Khalid. Baada hapo utaandika thank you in anticipation. Utabonyeza enter kuandika maneno yafuatayo: sincere yours. Kutokana na nafasi kutotosha na barua yetu inaelekea peji ya pili, tunahitaji kupunguza nafasi baadhi ya maeneo. Tuta highlight adresi zetu za chini na tutaenda kwenye paragrafu, tutaremove nafasi zilizopo. Pia tutapandisha juu kwenda kwenye adresi zetu za mwanzo ili kupunguza nafasi. Tuta highlight, tutaenda paragrafu, tuta remove space. Tuta highlight, tutaenda paragrafu, tuta remove space. Tunafanya hivi ili kupunguza gharama ya karatasi.
Baada ya kuandika sincere yours, utabonyeza bold ili kuandika dotted line kwa ajili ya kuwekea signature. Utabonyeza enter, utaandika maneno yafuatayo: Nasim Seif. Huo ni mwisho wa kuandika barua.